Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ya Jembe ambaye ni mme wa Esma Platnumz. Video hii Jembe inamuonyesha akiwa anapika, akiwa anampikia chakula mke wake kipenzi ambaye ni Esma Platnumz. Sasa Esma yeye baada ya kuiposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliandika tu moja kati ya caption fupi tu akisema kwamba mpishi. Lakini Kalima Story ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kutia neno kwenye video hii ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kali yeye kupitia ukurasa wake huwa Instagram, baada ya kuiposti picha hiyo alikuja akasema kwamba nilitaka kushangaa mbona huyu kaka amemtuliza dada yenu, kumbe mambo ndo haya. Akaweka emoji za kucheka kwamba Kalima Story alitaka kushangaa kwa nini Jembe amemtuliza sana Esma Platnumz, kumbe mambo ndo haya. Inasemekana Esma ana mimba kubwa sana, kwa hiyo hiki ambacho anakifanya Jembe ni kumsaidia mkewe. Hebu acha tutazame video hiyo then tuje tusome maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini.
Hasira za nini we bwana? Hasira wataka kuniua bure baba, wataka kuni yule si wako nami si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Le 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 li le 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 li lo. Hasira za nini we bwana?
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, Jembe akisonga ugali akimsongea mpenzi wake ili aweze kupata chakula. Jembe yeye sio shida zake, shida ni za kwenu nyinyi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hapo tayari ni mimba, akaweka emoji za kucheka kwamba Esma Platnumz basi atakuwa ni mjamzito. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida vijana wengi huwa wanajisahau sana kuwekeza, mwisho wa siku wanakuja wanalilia nafasi na wakipewa nafasi wanachezea, kwamba vijana wengi sana shida yao kubwa hawawekezi, na wakipata nafasi wanazichezea, mwisho wa siku wanabaki wakilia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ningeshangaa basi shoga yangu atakuwa na mimba kubwa sana jamani, tutarajie mtoto siku za hivi karibuni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunaojua ugali unakuwa mtamu kwenye hili sifuria tuonane. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sifuria gani hiyo imepikiwa na wakati gani? Kwamba sifuria ambalo analisongea Jembe ni sifuria gani hilo? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba sasa mlitaka wasizae ili muwaseme hawana kizazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maisha mazuri sana kusaidiana, kwamba ni moja kati ya maisha safi sana mkisaidiana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu mtu mwingine hapendi kutumia hayo masufuria ya kisasa, anapenda kutumia masufuria ya kizamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba duhu sufuria zenyewe sasa ni miezi hizo Kisugu Street nilishaziona since 2016. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wifi amepoa, mume anafanya kazi. Kwamba wifi yetu ambaye ni Esma Platnumz amepoa alafu mume anafanya kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kupendwa raha jamani, kupendwa raha jamani, Esma kapendwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, hakika umenifurahisha sana Jembe. Video hii ya mpishi wetu ambaye ni Jembe Wani imewafurahisha baadhi ya mashabiki na wengine wamedoubt kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Jembe. Nini maoni yako? Je, Esma kama ambavyo baadhi ya mashabiki wanadai ya kwamba ni mjamzito na kusaidiana ni jambo la kawaida sana na wala halishangazi, lakini kuna watu ambao wanadai ya kwamba huenda Jembe kwa sababu ya nafasi yake Itakuwa Esma Platnumz anampelekesha. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao ninaamini ya kwamba kusaidiana kwenye mahusiano ni swala la kawaida sana. Hiki ambacho anakifanya Jembe ni kumsaidia mpenzi wake, kumsaidia mkewe. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.